Ile stika imechanwa chanwa, sioni kitandani. Nikimuuliza anasema yeye hajui na hamna mtu mwingine ambaye ameingia chumbani.
Bwana Yesu Kristo atukuze kanisa. Kweli mimi namshukuru Bwana Yesu kupitia kuhani wangu, Kuhani Musa.
Yesu nisaidie na kufa, kwa sababu sikujua yule Mungu ametokea wapi.
Yesu Kristo atukuzwe. Kwa kweli mimi nina kesi mahakamani ya mirathi na mume wangu alifariki, nagombana na mirathi na mke mwenzangu, ila sitoweza kufika mbali. Niliondoka na stika nyumbani kwangu asubuhi wiki iliyopita, nikainua blouse nikaiweka ndani ya blouse alafu nikafunika. Nikaingia mahakamani, ilikuwa muda wa saa 3 asubuhi. Hakimu akawa ametuita. Baada ya kutuita, upande wa kwangu nikaulizwa maswali nikamaliza. Akaingia kwa mke mwenzangu kumuuliza maswali. Akaanza na wifi yangu. Wifi yangu ambayo yuko upande wa mke mwenzangu. Baada ya wifi yangu kuulizwa maswali alishindwa kujibu. Stika ilimpiga bumuwazi mpaka akachanganyikiwa pale mahakamani. Akaamua kufukuzwa. Hakimu akamwambia hatukuwezi, kaa pembeni. Nikamwambia asante Yesu, stika imefanya kazi. Akaingiliwa kwa mke mwenzangu kuulizwa maswali. Mke mwenzangu baada ya kuulizwa maswali ajibu kila anachoulizwa, anabwabwaja tu, na siku zote ndio anajibu maswali. Lakini stika siku zote alikuwa anajibu vizuri mpaka nachanganyikiwa, natetemeka.
Siku zote alikuwa anajibu vizuri, mpaka wewe mwenyewe unataka kuogopa. Ila juzi baada ya kwenda na stika kikatokea nini sasa?
Ila juzi nilipoondoka na stika baada ya kuibandika tumboni kwangu, mimi nipo naomba, nasema Richard Mwacha ufanye kazi tu. Naomba ufanye kazi tu. Alipiga bumbuwazi hakujua cha kuongea, mpaka hakimu akamwambia mama, tunaomba ukae chini, tutakuweka ndani ya miezi 6. Jamani, nawasihi waumini wenzangu, msiache stika, inafanya kazi kweli kweli.
Yesu atukuzwe sana kanisa. Hakika huyu Yesu mahali hapa anatisha.
Amina mama.
Kwa jina naitwa Zainabu Lioba.
Zainabu Rioba.
Lioba.
Aha.
Nilichukua stika Jumapili. Sasa sisi tulikuwa tuna kesi kule mahakamani na kesi hiyo imeshachukua zaidi ya kama miaka 5 hivi.
Aha.
Kila tukienda tunazungushwa, hakuna kinachoeleweka, mara wamebadilishwa mahakimu mpaka ikafikia mahali. Unaona, tukasema sisi tunaendelea tu kumuomba Mungu. Sasa siku ndio nikachukua stika. Chukua stika Jumanne ndio ilikuwa siku ya kwenda mahakamani. Tukawa tumeenda mimi na dada yangu. Fika pale mahakamani, mdogo wangu aliyenifuata mimi ambaye ndio nilikuwa twende naye, shetani naye akafanya vitu vyake, akamwagikiwa na chai akaungua tumboni, yeye akawa kuweza kufika. Kwa hiyo tukawa tumeenda sisi wawili, na ndio siku ambayo mimi natakiwa sasa kuelezea kutoa ushahidi. Tumefika pale, tumeshakusanyika, hakimu yupo na mwanasheria upande wa pili ambao wapinzani wetu akawa yuko pale. Ikabidi mimi nikaanza kuelezea huku nikiwa nimeshikilia ile stika yangu. Kana mwambia Yesu, wewe ndio utakayeongea, wewe ndio kila kitu. Mimi nipo tu kama box, lakini kila kitu ni wewe. Hakika kweli nikauona Yesu utukufu wake ukajidhihirisha.
Aha.
Nikaelezea ilivyokuwa. Sasa yule mwanasheria, kama unavyojua wanasheria waliosomea kazi zao,
Anakuchanganya changanya.
akawa ananibana na maswali, anabana mpaka mwisho wake hakimu akamwambiaje, usiende hivyo, unatakiwa twende hatua kwa hatua. Unaona, usimbane na maswali, mpe nafasi na yeye aweze kuongea. Kiukweli namshukuru Mungu, niliweza kuongea kadri nilivyoweza. Alichosema yule hakimu kwamba mimi leo ndio mwanzo na mwisho wa hii kesi. Siangalii huko mlikotoka ilikuwaje, ninachoangalia chanzo cha mali, mmiliki wa mali ni nani. Kama mmiliki wa mali alikuwa ni mama mzazi wa Hawa, basi mali itarudi kwa huyu mama. Na kama mali ilikuwa ni huyu mtoto wa marehemu ambaye ni kaka yetu ndio tunayebishania kuhusu mali hiyo, basi itarudi huko. Lakini kwa kuwa mali ni ya mama yetu na vielelezo tunavyo, tunajua ushindi ni wetu. Kwa hiyo tunaomba Baba endelea kutuombea, na siku ndio ikawa mwisho wa kesi. Kwa hiyo tunangojea hukumu tu ndio kilichobaki. Kwa hiyo kupitia stika hakimu aliamua kwa sababu sitaki tena maelezo mengine, leo nafunga kesi, mje mchukue tu hukumu. Kwa hiyo nina imani Mungu ni mwema na tutashinda na haki yetu tutapata. Kwa hiyo kwa kweli ukisimama na stika Mungu anakupigania. Amen.
Piga makofi ya kutosha kwa Yesu.
Bwana Yesu
Hizi stika bana paka mahakamani.
Zinanyoosha mambo. Hakuna cha irizi wala hakuna cha madawa, hakuna uchawi wala uganga katika Israeli, bali Yesu kupitia stika anafanya maajabu na miujiza. Usipoitika utakuwa umerogwa tu.
Bwana Yesu atukuzwe. Mimi nilikuwa na kesi na mume wangu, nilienda kwa mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya nikiwa na stika nikawa nimeificha kwenye pochi, nimempa mjukuu wangu ambaye yuko nyuma yangu, tukawa tumeshikana mikono. Baada ya kufika kwa mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya akanishika mkono akanipa shilingi 10,000, akaniambia mama, kimbia moja kwa moja kwa mkuu wa kwa mkuu wa mkoa, na mkuu wa mkoa anampigia simu. Baada ya kumpigia simu, mkuu wa mkoa akasema hapana, akamnichukua tukaenda mpaka kwa mahakama kuu, tukakata rufaa. Kukata rufaa tarehe 26 mwezi wa 10 nimeshinda kesi. Namshukuru Bwana Yesu. Yesu ni mwema, pamoja na kuhani Richard Macha na mzee Gondwe na watumishi wote wa kina Justin na wakina Norbert. Yesu awabariki sana.
Aha. Sasa kabla haujakaa kule, walikuwa wanakuzuia fedha zako kwenye pension na walikuwa wamekutoa kwenye payment.
Ndiyo.
Baada ya kwenda na stika kule, walikuambiaje?
Waliniambia kuwa kwa nini umeenda kwa mkuu wa wilaya, si ungekuja tu moja kwa moja kwetu?
Aha.
Na kweli hela nilikuwa natakiwa nilipwe toka 1972 tarehe 1 mwezi wa 16, mwezi wa 4 tarehe 16 wamenilipa hela za miezi 14 tu, miaka 14, lakini miaka 23 sijalipwa. Baada ya kwenda na stika kwa mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya tukaenda mpaka NCF Waterfront.
Sasa wale NSSF kule, si ulikuwa unaenda kila wakati na wanakufukuza, lakini baada ya kwenda na stika sasa wanakuambia mbona siku zote we ulikuwa uje hapa?
Ndiyo baba. Ndiyo baba. Ndiyo. Mmoja akasemaje, alikuwa anakuja, si tulikuwa tunamfukuza, na kweli anastahili alipwe hela zake, na hivi niko mbioni kuandaliwa malipo yangu.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Makuhani wa Kristo. Baada ya kununua stika kwenda nayo nyumbani, wakati nimelala usiku nikaota niko nje nafanya usafi. Wakati nafanya usafi akatokea mbwa mkubwa, akaa kama ananibwekea, ni mkubwa mweusi. Wakati nagombana na yule mbwa, nakumbuka nilikuwa nimelala na dadangu Aurelia, nikamwambia dadangu, mbona ninang'atwa na mbwa? Mbona ninang'atwa na mbwa, njoo niokoe. Hakunisaidia chochote, akawa amenyamaza kimya. Wakati nalia nasema, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, nakufa, kwa sababu sikujua yule mbwa ametokea wapi. Baadaye wakati nageuka upande wangu kama na kushoto, ni kwenye dirisha langu, nikaona picha ya kuhani Musa kwenye ukuta ambao nilikuwa nimebandika ndani ya chumba changu. Akafungua pazia akaniambia, unalia nini? Nikamwambia kuwa ninakufa, kuwa leo ananizamia nakufa. Nikamwambia, tazama mbwa yule ananing'ata, simjui ametokea wapi. Musa akaambia, nitakushindia wewe ni mwanangu, nitakushindia wewe ni mwanangu. Yule mbwa alikimbia, nikaishiwa na nguvu, nikamwona kama ananing'ata ile mikono miwili, nikamwambia Musa, wewe ndo baba yangu, naomba uniokoe, mbona ninakufa. Akafungua tena mlango wa pazia, akaniambia nakushindia, naona stika ya kuhani Musa.
Ndani ya nyumba yake kulikuwa kuna vituko vinatokea majini. Baada ya kwenda kuweka stika, Ndio ikaja sasa live. Sasa yeye ananiona mimi, sio mimi jamani, ni Yesu. Mimi ni mwakilishi wake hapa nilipo. Kwa hiyo ukiniona kule nyumbani, ile picha sio mimi, ni Yesu mwenyewe. Chochote kinachokutokea kule ni Yesu mwenyewe.
Tukuze kanisa. Mimi napenda kumshukuru Yesu madhabahu hii. Ilikuwa siku ya Jumanne saa 3 nilikuwa kazi ofisini kwangu. Nikaona ndege anaingia pale ofisini. Akaanza kuzunguka zunguka. Sasa nikabaki namwangalia. Ametoka hapo sasa hivi saa 3 usiku ndege. Kakaa kidogo nikamwita jirani yangu. Kawa tunamwangalia tu. Akafika kwenye kona pale nimeweka stika, hakanasa. Anataka kutoka nashindwa. Anataka kutoka nashindwa. Nikachukua ufagio kule nje nikampiga. Akaanguka chini, nikamuua. Nikampeleka nje nikachukua mafuta nikamchoma. Ndio hivyo.
Amina. Kwa hiyo alipokaribia tu kwenye picha pale, kwenye stika, akaganda pale pale.
Akaganda pale pale akashinda kutoka.
Paka unatafuta mti na kumsogelea jigusi, paka ukapiga.
Ajigusa ajitingisha. Mpaka akamuua.
Sasa ulitaka nini?
Amina.
Jini amenaswa dukani.
Amen.
Mimi nina ushuhuda kuhusu stika. Juzi Ijumaa kwa mke jana Jumamosi nililala. Nikaota kwamba ndani kwangu kuna nyoka. Nilipokuwa naota kama kuna nyoka, nikaamka tu natafuta huyo nyoka yuko sehemu gani, sikumuona. Ikabidi nishike picha ya baba ambayo nimeibandika kwenye kitanda. Nikaambia Bwana Yesu, naomba unionyeshe huyu nyoka halipo, na nahitaji nimuone kwa macho. Lakini nikaona sauti inaniambia, mbona wewe ni mwoga wa nyoka sana? Nikaambia nitaogopa lakini kidogo. Akaniambia hapana, mimi nataka nimrudishe alipotoka. Kweli nikamwambia basi kama inawezekana mrudishe, lakini umrudishe kesho nimuone asubuhi. Asubuhi yule yule jirani yangu anamtoa nyoka amekufa, anaenda anamzika
Hayo ndio mambo sasa yenyewe haya.
eneo la nje.
Usipopiga makofi na maana unahofia na wewe viumbe vyako vinaweza vikazama.
Hapo sasa.
Unajua kuna wafugaji hapa.
Ndio.
Wengine wanafuga kuku, wengine nyoka. Sasa mifugo ya namna hii, mwenzako anapopata misiba huwa unasikitika sana. Uko tayari watesi wako na wenyewe mifugo yao ipate tabu sana. Jirani akapata msiba.
Akapata msiba wa nyoka, akaenda kuzika kwenye biashara ambayo mke wake anafanyia biashara kuchomea miogo hapo nje. Alipozika jana, mimi nimetoka hapo kwenye madhabahu hii. Asubuhi anaamka na ananiambiaje, mawe yangu ya miogo hapa ninayokangia miogo hapa ya kwapi? Mimi nafua barazani pale. Nikaambia unamuuliza nani sasa swali kama hilo?
Lazima uwe mkali.
Nikamuuliza unamuuliza nani swali kama hilo? Akayatafuta akaenda kuyakuta mwanzoni mwa barabara ya lami yameshapasuliwa pasuliwa, yaani yamepasuliwa, limebaki jiwe moja tu kati ya mawe matatu ya biashara.
Amina.
Nikamwambia asante Yesu, maana unatenda kazi. Wao wanafanya kazi kishirikina na kuchukua pesa zetu kishirikina, lakini wewe utaturudishia pesa zetu.
Amen. Chapa mikono mikubwa kwa Bwana Yesu Kristo.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa.
Amen.
Nilikuwa tu nikilala naota ndoto zangu nzuri za kawaida. Wiki ile ya form 4 alipomaliza mtihani, kuna binti ambaye aliletwa nyumbani, kwa hiyo ikabidi niwe nalala naye mimi. Sasa tokea amekuja ndoto zikabadilika sasa. Yaani ni mandoto ni ya kupigana, wananirushia moto na daka. Ile Jumatatu nikaja nikaonana na katibu, nikachukua stika, nikaenda kubandika kitandani. Kwa kweli nililala vizuri. Nikaja kanisani ile Jumanne, narudi nakuta ile stika imechanwa chanwa. Sioni kitandani. Nikimuuliza anasema yeye hajui, na hamna mtu mwingine ambaye ameingia chumbani, na kila mtu nayemuuliza anakataa. Basi na mimi nikaja tena Nikachukua tena stika nyingine. Katibu akanambia hii usibandike, weka kwenye mto. Sasa nafika naiweka, nikaiweka vizuri chini ya shuka nalalia. Nikiamka naamka nayo. Asubuhi anapoamka ananiangalia kama chui amenuna. Kwa hiyo hizi stika yani ni kiboko ya wachawi. Yani hawezi hata cha kunifanya tena. Naendelea kuweka ushiriki wangu mzuri.
Amina. Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Kweli mimi namshukuru Bwana Yesu kupitia kuhani wangu, Kuhani Musa. Mimi Jumatano nilikuwa nimeenda ubalozi wa Amerika kuchukua visa. Nilikuwa na wenzangu 9, lakini kabla ya kwenda Jumanne nilikuwa hapa, kuhani alinipachika mkono na kuniombea. Usiku huo ni wote ananiambia chukua stika. Stika tayari nilikuwa nayo. Kwa hiyo aliniambia chukua stika, weka kwenye passport yako. Nichukua ile stika niende nayo. Kwa sababu wale ambao wamewahi kufika pale kule ruhusiwi kuingia na chochote apart from kasoro tu passport yako na maybe makaratasi yale ambayo wanatakiwa kuingia nayo kule. Kwa hiyo mimi niliingia na stika na passport. Tulikuwa 9, lakini wakati wa 9 ni mimi pekee ambaye amepata visa ya miaka 2. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana kwa sababu ya maelekezo ya kuhani ya stika. Amen.
Ubarikiwe sana. Kwa hiyo sasa kwenye hiyo miaka miwili na maana unataka kutotoroka.
Hapana, sito.
Unajua visa zingine hizi tunaweza kuwa tunaziombelea, lakini ukawa tunakukosa kama tunakuona hivi hivi.
Amana,
Lakini kwa matunda mazuri, kwa malengo mapana ya kanisa, popote Yesu anataka kukupeleka na uende
amina, amina. Asante kuhani.
kwa maslahi makubwa ya kanisa na huduma.
Kabla ya hapo hata na hivyo hiyo safari ya Amerika nilikuwa ni mbali nitabiria mwaka 2015 kwa kweli. Nilikuwa ni mwenyewe alinitabiria, mimi nilikuwa sina hata mpango, sina mtu namjua kule, ni yeye mwenyewe alinitabiria. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe. Amen. Mimi siendi kwa wewe, naenda kufanya kazi za Mungu, tarudi.
Hapo sawa. Hebu piga tena makofi mengine.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Kwa jina naitwa Tusekelege Mwasonya. Nilichukua stika siku ya Jumanne ya wiki iliyopita. Na katika kuchukua ile stika, kwa sababu nilikuwa niko kwenye ratiba ya kuhama ya sehemu ambayo nilikuwa naishi, sikuweza kubandika ndani. Nikaichukua ile stika nikaiweka kwenye mto. Lakini siku ile ile ya kubandika, nilipobandika kwenye mto, nikaona yani kuna ndege ya kichawi ambayo ikawa imekuja kutoka angani, ungo. Yani ule ndege ya ungo, yani ni mama yangu mzazi, namuona kabisa amepanda ndo anaendesha ile ndege ya kichawi.
Mama mzazi,
Mama mzazi. Na ule mama yangu mzazi alishakufaga muda.
ila ukamuona anaendesha ungo.
Anaongoza ungo, alafu ana watu wake ambao ametoka nao huku, anakuja moja kwa moja. Kufika kwenye ile nyumba akawa bado anamepaa yuko juu. Katika kupaa kule juu, yani katika kuingia pale ndani akagoma, akasema mimi siwezi kuingia hapo ndani. Kwa kuna watu wake akaachia pale ndani, wakadondoka pale kwenye ile nyumba ninaokaa. Nikasikia tu kishindo kwa nani kizito sana kikadondoka ndi. Yaani ile kudondoka tu, mara mbwa wakabweka dirishani kwangu mara moja. Kitendo cha kubweka wale mbwa, asubuhi nakuja naamka, jirani yangu nashangaa naambiwa akavunjika mguu kaparalaizi.
Hayo si ndio mambo?
Amina, piga makofi mengi.
Mambo yenyewe ndo haya.
Amina.
Utaona tu wachawi hawawezi kupiga makofi huko ndani.
Ndiyo Baba, amina.
Wanajua mwenzao eko hoi. Hayo ndio mambo haya. Uko tayari na wewe wakwako wadondoke kwenye nyumba lako?
Amina.
Sema najiungamanisha na upako wa stika kwa ajili ya ujenzi wa hema la maombi.
Najiungamanisha na upako wa stika kwa ajili ya ujenzi wa hekalu la Mungu.
Baada ya hapo nikawa nikipita nyumbani kwake, maana ni jirani na hapo ninapokaa.
Nikaa na watoto wake ambao wale watoto nao ni watu wazima na wajukuu zao. Nikiwasalimia shikamoo hawaniitikii, wananichukia.
Sasa watakupendaje umeharibu vitu vya watu? Labda utoe ile stika ukitaka wakurudishie upendo.
Amin.